Tangulia. Nimekula epo kabla nyanya hazijaota. Naomba uweze kunichezea hiyo wakati namna kulivyoenda.
Usijam. Si unajua wewe ndio unapenda mkiwa na mtoto wako. Sawa? Au wengine wacha tu wapige wakipayuka payuka. Sawa? Nyinyi ndio napenda.
Haki ya dunia.
Na hakuna hawezi tuharibia ndoa.
Subutu.
Sawa? Hata watu wa TikTok wanasemanga Hannah for Baba T. And they know what they say. Mi najuanga unanipendanga ni venye like maybe unaogopanga kuniambia like you, unaonanga kama naweza kuwa heartbreak. I'll never heartbreak you. But I want to settle. Sometimes nakuangalianga and your smile is giving. Oh my goodness. I love the shyness in you because it's always a turn on.
We.
Like, oh my goodness. I can't imagine spending my lifetime with you. Imagine me and you and Tal, alafu tupate toto tungapi tuwili. Pesa hii tungekuwa tunapesha watu shule, sasa tungekuwa mbali sana by the way. You are just wasting time.
Hey, aki dunia. Baba Talisha anacheka.
Hii mwaka ni kujituma girls. Girls, ukiambia mtu unampenda utakufa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Wapi? Habari zenu na mali na hapana. Anaitwa nani? Malicheta. Okay. Masaa ndo machache, naomba kufocus direct huku nikiwaelekeza kutap tap the screen and share the live, huku ukiendelea kuhat me hey, na bila kusahau niliweka oh, bado hiyo okay, na live goal iko hapo juu. Thank you. Nilifikiri okay, then twende nalo. Mambo ni mengi, masaa ndo machache. Majirani mliofika sasa hivi, pandisha. Moderators, mtu anaandika pandisha, unamwangalia, unapeleka Shakahola dakika 5 akapumzike, then unamrudisha. Kama huyu anaitwa Sheri. Sheri, unataka kunyonya wewe Sheri, upandishwe wea na gauni zako za green, toka hapa takataka, eti pandisha pandisha wea. Tupo kwenye kikao cha familia, muda wa chai hakuna pandisha. Thank you moderator. Muda wa chai hakunaga pandisha pandisha wea. Yeah. Wewe mwenyewe unaitwa Sheri, unauza mafuta. Lakini Sheri ni nini? Si Sheri si ni kituo cha mafuta. Na mtakuja kuniua baadaye. Mambo ni mengi. Ukiona mtu ameleta mambo ya hapa na pale, unapeleka Shakahola dakika 3 unamrejesha, unamute, unamunmute. Ukiona amezidisha una block. Yani moderator feel free hivyo hivyo hivyo. Habari zenu, habari zenu, habari zenu mabibi na mabwana ambao mmeshafika ndani ya studio. Kwa majina naitwa General Babalao Otis, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, kubwa la maadui, kipenzi cha ulimwengu mzima. Ukipenda zaidi nite Otis, ikikupendeza zaidi nite Mr. Smile, ikikupendeza zaidi nite Bolingo na Ngai. Maana yake kule chini hivyo hivyo utaelewa tu. Kwa hiyo kama kuna jina jingine ambalo unalijua unatakiwa kunipa, ile utanipatia tu. Mimi kila jina napokea as long as wewe mwenyewe ndio umechagua. Yes. Mzanzibari mmoja kutoka Bondo, ni Mjaluo, kabila ni Mjaluo, Mswahili, Mswahili kutoka ndani kabisa Pemba huko Zanzibari. Yes. Mambo ni mengi, masaa ndo machache. Majirani, mambo ni mengi kama ninavyozungumza. Nimekuja kwenu kuwaeleza. Ghafla bin vu, jana usiku baada ya kufungua live na kuanza kuzungumza na majirani, nikapigiwa simu ya ghafla.
Simu ya chini ya maji na kuniambia toroka uje. Toroka uje, kuna chai ya moto. Ghafla nikaangalia hii namba ni ngeni. Hii namba inatoka wapi? Kuna habari gani ambayo inaendelea? Majirani nikawaambia niacheni, bora nikose vyote lakini nisikose kupata chai. Lazima niwasavie chai. Majirani nilikimbia kimbikimbi baada ya kupokea simu ya watu wanne. Kulikuwa kuna mwanamume mmoja na wanawake watatu. Katika maongezi hayo kulikuwa kuna mambo yafuatayo. Baba lao, Jenerali Otis, kipenzi cha warembo, kipenzi cha watu, tunakuomba hii vita usiingilie. Tunakubegi sana. Kaa chini ya maji, tunataka kumkanyaga mtu mpaka kisonono kimtoke kwa pua. Nikasema ni nani huyo? Ni nani huyo mnataka kumkanyaga? Hebu nielewesheni nijue za ndani kabisa. Majirani, ghafla binvu nikasikia kwamba kesho asubuhi tutafungua live au live popote pale live itakapofunguliwa tunataka kumkanyaga Masai. Nikasema Masai amewakosea nini? Oh, amekuwa akituzoea sana. Amekuwa akituzoea na kutuingilia mambo yetu. Baba lao, nikuambie ukweli, nikaambia niambie. Si unajua nina kinembe? Nikaambia kinembe unacho mashallah na unajua kukigawa. Sasa basi, si ni cha kwangu? Nikaambia ni cha kwako kabisa, wala sijauliza. Nikamwambia kinembe ni cha kwako. We kipeane the way unavyotaka. Ukitaka ukipee paka, kunguru, nguruwe, as long as kinakupa furaha, peana hiyo kinembe. Akanambia thank you. Huyu mwingine sasa, kuna mwingine ambaye akaingilia kati. Akanambia baba lao, pia nina ombi. Inasemekana katika hii call, hawa wote ambao tuko nao hapa hatuelewani. Lakini inasemekana kwamba kuna pesa mimi nimechukua nikampatia Masai. Nikamwambia una proof ya aina yoyote? Nikamwambia hakuna proof. Vita ikaanza majirani, vita ikaanza kwa WhatsApp, vita wakaanza kupigana kupigana, nikapigana. Mnaniumiza masikio, mnaniumiza masikio, na bado mimi naendelea kuomboleza. Hemu ongeeni mmoja mmoja. Mwingine nikasikia Poskan, Poskan, unajua watu hawanijui mimi. Unajua mimi kwetu tuna pesa. Nina uwezo wa kununua hii TikTok nzima. Nina uwezo wa kununua kila mtu hapa hii TikTok. Poskan, unajua siwezi kukaa na mwanamke ambaye ananuka kasusu. Nikamwambia hapana, haiwezekani. Mwanamke wewe, kama mwanamke alikuwa ananuka kasusu, kwa nini? Kwa nini hukumwacha the first time ambao ulisikia ananuka kasusu? Kwa nini kasusu kanakuja baada ya kuachana? Why now? Akaniambia Poskan, wewe si ni kipenzi cha watu? Nikamwambia ehe, naomba usiingilie hii vita. Nikaambia lakini inasemekana kwa ground kwamba umeishiwa, hauna pesa. Inasemekana kwamba umeishiwa kila kitu mpaka kuna nguo, baadhi ya nguo za thamani ambazo umeanza kuuza, imeonekana dereva wako ndo anazo anavaa. Tatizo ni nini? Si urudi ulipotoka? Poskan, tuongee kama wanaume. Kusota ni kawaida. Ni kawaida kwenye maisha. Si maongezi yangu hayo, ni maongezi yanatoka upande wa pili. Kusota ni kawaida. Sasa kwani kusota kuna mtu nimemwomba baby. Baby amenisaidia, baby ndio pamoja na mimi. Na ndio anajua akaunti zangu na kila kitu. Nikaambia kelele ikapandwa majirani. BP ikapandishwa juu. Kumbe majirani, inasemekana kwamba zile pesa zetu za birthday na pesa zetu za game ziliweza kukopeshwa mahali. Na hizo pesa inategemea kwamba huyu akishafunga safari na kufika huku anapokwenda atarejesha pesa na faida juu. Mungu wangu. Baada ya kusikia hiyo habari majirani, nilitetemeka. Nikasema Mungu wangu, umeibiwa, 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 umeibiwa. Nikamwambia sisi wanaume ni wezi. Nimemwambia mbele ya macho. Sisi wanaume ni wezi sana sometimes. Haiwezekani umehangaika muda wote huu. Unalishwa mboga na mayai the same time. Client wangu umekuwa ukinona. Client wangu nimekuwa nikikupenda.
Ghafla binvu umekonda kama sindano za jehanamu. Tatizo ni nini? Nieleweshe. Akanambia Boskani, pesa yangu, na nikiongea chochote kibaya kuanzia leo pesa sitopata, lazima niweke mambo sawa ili pesa niweze kupata. Nikasema aha, kumbe ndo kinachoendelea hapa. Sawa. Majirani, ghafla binvu nikaambiwa kwamba anaitwa nani huyu? Sabri. Sabri. Nikaambiwa kwamba huyu alitoroka na simu. Sasa Sabrina, popote ulipo, tunakuomba hiyo simu ilikopa huku Amerika, inalipwa mdogo mdogo. Sasa basi, ikifika muda bila kulipwa, hiyo simu itablokiwa. Sasa basi, ninakuomba mapema, kimbia kimbikimbi, ukatafute simu makenika, si makenika, utajua wenyewe, wakaitoe lock. Kwa tofauti na hapo kitakuramba. Hiyo simu itabaki kuwa box. Ni zile simu za kulipa mdogo mdogo. Ikifika muda wa kulipa, usipolipa mambo yataharibika. Yes, ulimpatia simu irudi, nafikiri bado haijafika. Hayo ni maongezi ya jana usiku, nilikuwa nikiambiwa. Lakini majirani, ghafla binvu, vita kubwa ilikuwa kati ya Hana. Hana alikuwa na hasira ambayo si ya kawaida. Hana alikuwa amedungwa na sindano kwenye macho. Majirani, Hana alichangamka, akasema anataka kumkanyaga Peter Kioi mpaka aende akazoe mavi ya ng'ombe apake kwa ukuta. Nikamwambia Hana, hizi hasira unapata wapi? Akaniambia nimechoka, baba lao jenerali lawyer, nimechoka na watu ambao wanakuja kutuzoea hapa kwa internet wakijua hatuwezi kujipigania vita. Kumanyoko waka unazima wakati sijakupa ruhusa. Nikaambia ehe, kwa hiyo nilikuwa nakutaka kwenye hii vita usiingilie. Nikaambia hapana, wewe ni client wangu na vita zako sitoingia. Nenda mkapepetane huko, hakikisha unakanyaga, unahakikisha unang'oa meno ya mbele. Pia wakikukanyaga, hakikisha pia Samiri anaingilia kati na wengine ambao wanaingilia kati. Thank you. Tafuta Githaiga umuongeleshe naye asiingilie. Mwiti pia atakuwepo pale, lakini Mwiti hatoingilia vita yangu. Ni mimi na Peter Kioi. Ndo yale ambayo mliona majirani. Peter alikanyagwa jana, nikashangaa. Nikasema usi Hanna Benta. Hanna Benta alikuwa amejipanga majirani. Alikuwa amejipanga na hii vita. So alikuwa amepiga jicho la kumana, akaona hapa majirani akiingilia hapa hapana kitaumana. So ndo maana mliona katika hiyo vita sikuamua kuingilia, nilikuwa chini ya maji. Lakini ghafla bin Vuchu Pikitenge alivyopanda pale juu, mashetani kanipanda, nikasema Mungu haiwezekani. Mungu naomba nipande nikampepete huyu mama, lakini nikaambiwa hapana, wacha ajienjoy. Yuko kimbikimbi huko akifanya mazoezi kwa platform za watu. Ndo pale nikasema ngoja tuache mambo yaende yakiendaga. Kila lakini Chupi Kitenge pia hauchokagi. Kila mahali huko. Mambo ya Paris unaanza kumkanyaga na haujui mambo yalipotoka. Paris alikuwa akila mboga na mayai, haukuwepo. Una kazi ya kuingilia kila kitu. Au ni mimba inakusumbua, mimba kwa viwanzi. Hii itakuwa ni mimba kwa viwanzi ya wada, itakuwa inakusumbua. Yaani kila kitu unakijua. Leo unapigana wa Nigeria. Mambo ni mengi majirani, hiyo ndio kitu ambayo nilienda kucollect. Ghafla binvu majirani, nikajikuta nimeingia Germany, nikamkuta Emeka aka Shangazi Joffrey akiambiwa kwamba umenunua simu lakini haonekani, unaonekana kama mzimu kutoka Shakahola. Joffrey naye ni nani majirani? Aliamua kukanyaga zaidi, akamwambia boyfriend, naomba uje hapa uweze kuniwekea filter niweze kuonekana, maana watu wananiambia mimi nipo kama shaitani. Ghafla binvu nikamwambia Joffrey, Joffrey, jisikie uko huru, Emeka, nimekuja niko rada yako ile mbaya. Joffrey, chukua mic uweze kutuelewesha.
Nisikia na mimi nimejiamini hiyo na hiyo simu. Mimi sio kama wale akina napenda, niko na kuma. Niko na kasusu kakusa nipate, nichukue akina Samiri. Ningekuwa na kisususi ningekuwa sahi na Sasa ukipata demu na yeye ameparara aje. Haya unasaidiana aje?
Ati niko na
Unaenda kutongoza demu unapata demu wa Saudi.
siku hizi kasusu hata ina market. Nyinyi ndio mko na market. Unajua hivyo kasusu iliisha.
Hakuna. Shika susu ya kasukapewa. Kapewa wanaume. Yes.
Kasusu. Geoffrey, my therapist back.
Majirani, ndipo Geoffrey alivyosema kwamba ghafla bin vu una uwezo wa kwenda kupokea. Thank you so much Khadija, Mungu akubariki. Asante. Ndio hapo majirani, Geoffrey aliposema kwamba mambo ni mengi, masaa ni machache, wamwachie simu yake, yeye ndo anajua wapi alipoitoa. Hakuishia hapo, alikuwa na mengi ya kuzungumza. Akadai kwamba ghafla mpenzi wake amwekee filter. Chukua, endelea.
Nani kucho niwekea filter?
Weka dama, hauna maisha.
Bado. Nani?
Wapi maisha yako? Kwani haufanyi kazi?
Nani wacha kuniita Kadama na wewe sida.
Wewe pumbafu, hauna maisha hata kidogo.
Unajua mkono. Niko poa.
Bana, kuja hata
Takataka,
Wachana na story mingi.
kuja hapa kama umelewa, peleka ule.
nenda wewe.
Kuna wakati wa michezo, kuna wakati watu wako.
Sasa huyu ni takataka. Nani? Prince. Kuja niwekee hapa filter, watu wanasema.
Unauliza mafansi.
Niwekee filter kidogo.
Filter nini?
Tap tap the screen.
Watu wanasema ninakaa setani, lazima niweke.
Ah, si ni right ya simu sio ndio umetumia.
Awe niwekee.
Oh,
Mimi sijui filter yenye
Hii nikiweka hivi kwa nini hivi ikosi? Hata sila mtu anakaa smart.
namba 1 ina depend na mali huko. Na right yenye una.
Wewe niwekee kitu yoyote.
Sasa si wewe ndio unajiangalia.
Sasa hiyo ni nini?
oh.
Hivyo ndivyo kulivyoenda ghafla bin vu majirani, huku akidai kwamba anakaa shetani, kwa hiyo awekee filter na simu yake ni nzuri. Majirani, huku tukiendelea kumpongeza malaya wa kizamani, mlokole wa kisasa, ukipenda mwite Cindy Baby au kamwita my client. Tunaweza kumtoa pongezi na kumwambia congratulations my client baada ya King Master kugonga 3-0. King Master aliingiza na kutoa, akaingiza na kutoa mara tatu, ghafla bin vu, huku Cindy akimwambia kalia juu, kalia juu, kalia juu. King Master alivyoenda akamwambia kalia juu, ndipo ilipoingia mpaka kwenye ubongo. Ghafla ukasikia unaniumiza, unaniumiza, unaniumiza. King Master akimwambia nitoe, akimwambia hapana, endelea. Hapo hapo ndipo ilipopatikana mimba ya mwezi mmoja na siku 6, na huku jicho la kumanina majirani likituonyesha kwamba mimba aliyobeba Cindy ni mtoto wa kike. Mtueleweshe namna kulivyoenda huku wakipeana mimba. Woto woto, chukua mic.
Kuja juu.
No.
Kuja juu.
No, babe, not right now.
Nitakupiga. Kuja juu. Nisikubembeleze. Kuja juu.
Sawa.
Kuja juu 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 kabisa.
Babe, si niko juu.
Hauko juu.
Ni hapo. Sawa. How do you feel?
Tapuru. Anambu.
Koma. Babe, si sahi. Si sahi. Si sahi. Hapana.
Ai.
Ah, babe.
Ai. Mayo. Mayo. Mayo King. King unaniumiza.
Koma.
Unaniumiza baby.
Oh.
Baby. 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 Baby.
Yo. Yo, Cindy.
Baby. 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 Baby.
Majirani, hapo hapo kama mnavyoelewa, ndipo mimba ilipoingia. Mimba ya mtoto wa kike, mimba ina mwezi mmoja na siku 6. Congratulations Cindy client, Mungu aendelee kukutazama zaidi. Woto woto, naomba uniingize kwenye mood huku nikipata maji ya kunywa. Tap tap the screen and share the live.
Kwani wamama huoni vile wanategesa uso? Nyinyi mafala mnawacha uso anaharibika mpaka umekujana kujana huko. Enda kwa veshi utolewe hiyo ujiga ujiga.
Ubaki mwangi. Kwani wamama huoni vile wanatengeza uso? Kwani wamama huoni vile wanatengeza uso? Nyinyi mafala mnawacha uso anaharibika. Mpaka umekujana kujana huku. Enda kwa veshi utolewe hiyo ujiga ujiga. Ubaki mwangi.
Aidha, ujumbe moja kwa moja kutoka ndani ya studio, Pastor Ng'ang'a anatuma kwa Chupikinesh kumwambia kwamba akatengeneze mashavu kabla jua halijawaka. Majirani, mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache. Ghafla bin vu, mwanamume mmoja aitwaye Geoffrey aka Emeka kutoka Germany aka Kadama aliamua kuingilia kati na kudai kwamba akidai kwamba aliyekufa ni mtu kutoka Germany, huku mimi baba lao nikiwasiliana na Lea the Dream Chaser, akaniambia nije niambie watu, which siwezi kupea attention kwa sababu Geoffrey ni Geoffrey, attention seeker. Kama uko hapa Geoffrey Lamba Dina mdogo mdogo, mambo ni mengi Kadama, masani machache, siwezi kukupea attention kwa sababu haujui chochote kinachoendelea katika hii dunia, haujui namna ya kufiwa na mtoto kwa sababu haujui utamu wa kinembe, haujui namna ya kuishi na mtu kwa miaka na miaka, mwisho wa siku akaondoka kwenye maisha. Yani hayo yote, hizo starehe zote hauzijui. Kwa hiyo uko radhi kuongea kile ambacho unatakiwa kuongea. Nimekuona hapa Geoffrey Lamba Dina mdogo mdogo, naomba moja kwa moja nipatie nyimbo ya Lamba Dina. Huyu ikienda moja kwa moja kwa Geoffrey aka Emeka Kadama kusema Lamba Dina alambe Dina mdogo mdogo na maisha yakiendelea. Aidha majirani, huku tukiendelea, mambo ni mengi, masaa ndo machache. Hii habari ngoja niangalie kama ngoja ni mute. Nikiisoma italeta matatizo. Simu yangu iko, ndio maana nyimbo imekata, simu ilikuwa inaingia vibrate. Sasa basi nitaitoa kama kodi. Inasemekana majirani, inasemekana yule mfanyabiashara yule alivamiwa jana kwenye biashara zake. Jana alivamiwa kwenye biashara zake na mwanamke ambaye hapo kwenye ndoa zaidi ya miaka 6. Sasa basi mfanyabiashara huyu anatembea na mume wa mtu. So katika maongezi yao ya hapa na pale, ukiandika jina na kublock, sijataja jina we kumanina, sijataja jina ya mtu, unaandika jina hapa. Una uhakika gani kama ni wewe unataka kunigombanisha na watu? Takataka, mburukenge wewe, mbuzi wa blue. Ala, Unaandikaje jina? Mimi mwenyewe sijataja, wewe unaandika jina Olundi. Kenge Wahed. Hao ndio unakatisha sasa. Nashindwa hata kuendelea. Haya, evidence. Nashapewa evidence. Asante, nimepata. Unasikia sasa majirani? Napunguza sauti kidogo, hiyo ni kodi. Inasemekana kuna mwanamke hapo kwenye ndoa yake more than 6 years. Na huyu mwanamke yuko hapa TikTok. Lakini hakubahatika kupata mtoto na huyu mwanaume ambaye anaishi naye. Sasa basi hivi katikati madharau ilikuwa ni mingi, madharau ilikuwa ni mengi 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 mengi. Mpaka Kiswahili changu kimeanza kubadilika siku hizi, naongea kama nyinyi, lakini sisi wote ni wamoja, mtajua wenyewe. Sasa basi kati ya kukagua kagua messages hapa na pale, inasemekana kwamba amekuta messages za huyu mfanyabiashara TikTokers mkubwa tu yuko hapa akichati na mume wake mambo ya mahaba, akimwambia juzi ulinifanyizia vizuri, si mambo kama hayo. Huyu mwanamke naye ni nani? Akakimbia kimbikimbi mpaka kwenye biashara ya huyo mtu, ya huyo mwanamke. Unaambia vurugu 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 vurugu. Huyu mfanyabiashara naye ni nani? Ni mtu ambaye anapenda kukimbilia polisi. Si akaenda polisi, akaenda kushtaki yule mwanamke ambaye amemvamia kwenye biashara. So hivi ninavyoongea na nyinyi, yule mwanamke ambaye alienda kufanya vurugu kwenye biashara za watu yuko lock up, amefungwa, yuko ndani. Na huyu mfanyabiashara amesema kwamba kesi iende moja kwa moja mpaka kotini. Japo na huyu mfanyabiashara na huyu mwanamke na nakwambia pia ana nini? Ana evidence zote na ukweli, mimi nimeshapokea. Sasa basi mtajifanya mabouncer wa kuiba mabwana za watu hapa kwa internet, na mwisho wa siku mkishafumaniwa mnapeleka watu police station. Why? Kwa nini? Kwa nini? Why? Kwa nini mnafanya hivyo? Moderator, mbona mnalala? Moderator, mimi ndo nawasaidia kazi wakati mkierere kitawa nani yani. Block Shakahola, watu wanaandika majina ya watu ambao siwajui hapa. Kwa nini mmejifanya wezi wa nyege? Mnaiba nyege za watu. Huyu mwanamke amekuwa akibembeleza nyege kwa miaka 6. From nowhere unajitokeza unaiba nyege ya mtu. Unaenda unajisugua nao nyege ya watu, unaondoka nayo mzima mzima. Ni bora ungeiba, sio unajichukua moja kwa moja unaenda kukaa nayo. How? Unaibaje nyege hivi hivi from nowhere? Na unamweka dada ya watu chini ya ulinzi, iko polisi. Na umeng'ang'ania kumpeleka jela, unampeleka si wapi kotini? Really? This is not fair. Si utafute wako uolewe. Wasichana mko warembo hapa kwa internet, lakini mnashindwa, mnapigana na vita na watu wengine yani. Sasa rudisha nyege ya watu ambao umeiba. Tofauti na hapo, wakinipa ruhusa nitatoboa hii chai ni tuwe hadharani. Hasa na mimi mtanipeleka kunifunga. Na mimi mtaenda kunifunga kwani? Haya, mtachekeka. Au na mimi mtaenda Haya, hayo ndio mambo ambayo yanaendelea majirani. Kwa hiyo nimetoa kwa kodi, tukutane FYP. Na msinitaje maana sijataja mtu jina. Na baada ya hapo majirani, haijaishia hapo, mapicha mbalimbali ya matiti, akionyesha matiti, mara mtume mapaja. Wasichana mko hapa warembo, lakini mnashindwa kwenda Snapchat. Umalaya mkaufanyie Snapchat na sio WhatsApp. Mtaanikwa. Mna majina makubwa, mtakuja kuanika. Mtakuja kuanikwa mbaya. Haya, ya. Jamani, jamani. Hey. Thank you so much. Mungu akubariki zaidi na kuzidishie zaidi na zaidi yani. Thank you so much my sister. Ndio hivyo. Sasa basi, ikiwa huyu dada asipotoka kesho, Asipotoka kesho, hii chai tunaimwaga mazima mazima, mzima mzima, tunamwaga chai bila kuweka filter. End of the day mkapambane mbele kwa mbele. Hauwezi ukaiba nyege ya mtu na bado ukampeleka mtu polisi. It is very wrong. Anamwambia nitakuzalia watoto 10. Kabila letu tunajua kukata viuno. Sijataja mtu, eti kabila lao wanajua kukata viuno. Eti atamzalia watoto 10. Wewe shut up. Kwa kule mwanamke hajazaa na yeye, sasa anamwambia atamzalia watoto 10 10, eti kabila lake wanajua namna kukatika viuno ndani ya kitanda. Yaani yeye ni fundi. Na wamesha kulana zaidi ya mara 2 kwa mujibu wa evidence ambayo nimeipokea. Sasa basi, ubaya ni huku hapa. Usiku huyu mwanamke amelala na mume wake, messages zinaingia, akachukua simu ya mwanaume kufungua na kuangalia jina na viewers, akachukua simu yake nyingine, ile viewers akairekodi, anayo kwenye simu yake. Matiti zikicheza na matiti mazuri mashallah, nimeona matiti yake sio haba, si mabaya. Yes, ana matiti masofti softi. Kwani umeingia chini ya maji we nawe? Mbona umeingia chini chini? Ana matiti safi safi kidogo nimeyaona. Si haba kidogo. Lakini pale aliposhusha kitovu chake kimeingia ndani kidogo. Yes. Mnapotuma viwansi mwende Snapchat, mtakuja kuanikwa. Sasa imagine huyu demu akitoka huko jela na machungu. Ni moja kwa moja tunaenda wapi? Ni Telegram. Anyway, woto woto niingize kwenye mood tukisonga mbele. Hiyo ni kodi ambayo nimeambiwa niitoe kama kodi, nisiongee moja kwa moja. Nyimbo ni Lambadina ambayo tunaendelea nayo. Lambadina, Lamba di Dina. Lamba ni Dina, Lamba Dina. Baba Talisha the client wangu ameomba justice kwa yale mambo yalomkuta juzi kati. Majirani, yasemekana kwamba juzi kati usiku wa saa 2:30 usiku jogoo aliwika mara tatu. Prrrr, prrrr, prrrr. Baada ya jogoo kuwika mara tatu, unaambiwa Hanna Benta akamruka futi 70. Akasema Baba Talisha ni njia ya kwenda wapi? Baba Talisha ni nani? Anatoka wapi? Anaenda wapi? Kwa background inasemekana Samir aka Broki Broki akasema huyo ni mkufi. Majirani, hili jambo lilisababisha client wangu anapitia trauma ambayo si ya kawaida. Client wangu Baba Talisha alipitia maumivu ambayo si ya kuelezeka. Anaomba justice huku akiendelea kumkulisha block Hanna Benta. Chukueni mic muweze kutueleza namna kulivyoenda.
Njia. Acha Baba T angepotea njia. Sasa tena Baba T ni nani? Yo, mnataja watoto hatujajua kwa hiyo. Huyu ni nani? Baba T tena ni nani?
Ni Mkovi.
Acha Baba T angepotea njia. Sasa tena Baba T ni nani? Yo, mnataja watoto hatujajua kwa hiyo. Huyu ni nani? Baba T tena ni nani?
Monster.
Ni Mkovi.
Baba Talisha amesema katika jina la Bwana, katika jina la Mungu aliye mbinguni, roho ya umauti icheze mbali. Yeye siye mkufi, yeye bado yuko hai, ataendelea kuishi na kuishi. Na akasema kwamba wanaomuishi kufa watatangulia wao kabla yeye, kwa sababu wamejaribu kumwangusha lakini imeshindikana. Na akanambia, lawyer, naomba uniekee katika playlist yako huku nikitongozwa mbele za watu live live, na mimi huku nikikataa. Chukua mic woto woto uweze kutueleza namna Baba Talisha alikuwa akitongozwa bila yeye kuko.
Hi. Umejam.
Hapo ni baada ya amtaptap, nimeletewa ile sticker. Unaona sasa, live will end in 4 minutes. Hamtapuru guys. Tap tap the screen. Approved.
Thank you. Hapo ni baada ya Hanna Benta kusema hamjui Baba Talisha ni nani, ametoka wapi, anarudi wapi. Sasa basi, Baba Talisha anasema mimi ndo yule mzee, mimi ndo niliotangulia, nimekula epo kabla nyanya hazijaota. Naomba uweze kunichezea hiyo wakati namna kulivyoenda.
Usijam. Si unajua wewe ndio unapenda mkiwa na mtoto wako. Sawa? Au wengine wacha tu wapige wakipayuka payuka. Sawa? Nyinyi ndio napenda.
Haki ya bado.
Na hakuna hawezi tuharibia ndoa.
Subutu.
Sawa? Hata watu wa TikTok wanasemanga Hana for Baba T.
We.
And they know what they say. Mi najuanga unanipendanga ni venye like maybe unaogopanga kuniambia, like unaonanga kama naweza ku heartbreak. I'll never heartbreak you. Pedi, I want to settle. Sometimes nakuangalianga and your smile is giving. Oh my goodness. I love the shyness in you because it's always a turn on.
We.
Like, oh my goodness. I can't imagine spending my lifetime with you. Imagine me and you and Tal, alafu tupate toto tungapi tuwili. Pesa hii tungekuwa tunapesha watu shule, sasa tungekuwa mbali sana by the way. You are just wasting time.
Hey, aki dunia. Baba Talisha anacheka.
Hii mwaka ni kujituma girls. Girls, ukiambia mtu unampenda utakufa. As a woman, will you die? Mimi sasa nimekufa.
Hauja
Call it simping, I don't care. Call it simping, I don't care. Mimi sasa nimekufa. Eh? Una simp hana, but of course I'll simp. Yes, kama mtu anakaa poa anakaa poa. Ai? Kwani hamkusikia huu mwaka ndio wa kufosi?
nasha
Yaani mtake mtake mtaniita bibi ya mtu kwani? Ai?
hapo sasa.
Angekuwa akona mtu sasa angekuwa sha move on, angekuwa na demu yake kwa sasa ila akona nani? Akona mimi.
Eh?
Eh? Pia nyinyi msimp.
Eh?
Tuone kama mtapewa chance ya kusimp. Eh. Siwezi mea matako hapa na nikuwe na fratami alafu nikose kukatia mtu. Posti. Hi.
Majirani, mambo ni mengi kwa ground, masando machache hapo. Client wangu Hanna Benta na client wangu Baba Talisha ndo wanapigana vijembe, huku akimwambia kwamba hapana, tambua yeye sasa, na huku Hanna Benta ana force issue mwenyewe na Baba Talisha akibaki kucheka hakujibu. Wote wote wananiambia ni rewind kidogo hiyo kitu. Ni rewind au ni rewind kidogo? Nataka kusikiliza kwa umakini. Ndoa lazima.
Posti. Hi.
Thank you for subscribing.
Usijam. Si unajua wewe ndio unapenda mkiwa na mtoto wako. Sawa? Au wengine wacha tu wapige wakipayuka payuka. Sawa? Nyinyi ndio napenda.
I know.
Na hakuna hawezi tuharibia ndoa. Sawa? Hata watu wa TikTok wanasemanga Hana for Baba T. And they know what they say. Mi najuanga unanipendanga ni venye like maybe unaogopanga kuniambia, like unaonanga kama naweza ku heartbreak. I'll never heartbreak you. Pedi, I want to settle. Sometimes nakuangalianga and your smile is giving. Oh my goodness. I love the shyness in you because it's always a turn on.
We?
Like, oh my goodness. I can't imagine spending my lifetime with you. Imagine me and you and Tal, alafu tupate toto tungapi tuwili. Pesa hii tungekuwa tunaonyesha watu shule, sasa tungekuwa mbali sana by the way. You are just wasting time.
Eh? Mimi mwenyewe nacheka wallahi, nimechoka lakini Hanna Benta wewe.
Hii mwaka ni kujituma girls. Girls, ukiambia mtu unampenda utakufa. As a woman, will you die?
Hautoku jitume jitume.
Mimi sasa nimekufa. Call it simping, I don't care.
Afu si
Call it simping, I don't care. Mimi sasa nimekufa.
Dunko, sijakuona for long time.
Eh?
How are you?
Una simp hana, but of course I'll simp.
Kama mtu anakaa poa anakaa poa. Ai.
Hapo sasa.
Kwani hamkusikia huu mwaka ndio wa kufosi? Yaani mtake mtaniita bibi ya mtu kwani?
I know. Nashangaa.
Ai. Angekuwa akona mtu sasa angekuwa sha move on, angekuwa na demu yake kwa sasa ako na nani? Ako na mimi.
Eh?
Eh? Pia nyinyi msimp. Tuone kama mtapewa chance ya kusimp. Eh. Siwezi mea matako hapa na nikuwe na fratambi alafu nikose kukatia mtu. Posti.
Majirani, majirani, hivyo ndivyo kulivyoenda. Baba Talisha anataka justice, huku mchezo ukiendelea, mchezo wa town, mchezo wa mambo. Ananiambia baba lao, kumbusha majirani tena kwamba mimi sijawahi kuforce issues. Huyo ni client wangu upande wa pili. Unajua wote ni maclient, mimi ndo lawyer wao. Sasa basi, Baba Talisha anakuambia justice for Baba T. Anakuambia baba lao, emu waelekeze majirani kwamba mimi sijawahi kuforce issue nyingine. Hii hapa woto woto play hiyo kitu, mambo yaende. Mbavu sina mimi, tanyua dunia na mambo.
I'm taking it serious.
Ehe.
Na nakuuliza hapa live because me I'm tired. Like mimi sitaki like nione like ukiwa into so many girls nianze kucatch for nothing.
Eh?
Yeah, me I don't want to catch for nothing. I want to stay kwa lane yangu. Nikijua uko na mtu mimi I'll keep boundaries. You know that. Mimi now I'll keep boundaries. Sita hata kupenda baby T ati juu uko na mtu, no. I'll still take her out. I'll still go chill with her. I'll still come and visit her, but yeah, that's all.
Akiana.
So uko tired juu ya nini by the way? Wacha nisikie. Uko tired juu ya
Eh?
Comment section ndio wako tired juu yako kutuzungusha.
Wewe uko tired ama comment section iko tired?
Baba Talisha.
Walda, thank you babes.
Wanda, wacha kutupa gift.
Eh?
Kuja tu mtumie huku gift kwanza. Uko tired juu ya nini?
Eh?
Okay, we are tired.
Maneno yote umeambiwa Baba Talisha, bado haujajua tired of what? Na mbona umegonga pabaya? Anyway,
You and who?
Mimi
Are you getting into a relationship with them or with an
Una venye Walda anatupenda? Una venye Walda anatupenda?
Wachana sasa na story.
Like me and my like unajua hakuna haja like ukae hapa ukinini
Nini ndio nini?
mimi ndio huo na post huyu, wewe ndio huo na post huyu. Ukiona nimepost mtu na catch, mimi nione umepost mtu alafu nianze kucatch. We are past that. Sisi ni watu wazima. Sisi ni watu wazima. And kuniambia ukweli ama what you feel, it cost you nothing.
We anapenda.
True. Mtumba.
So if you tell me that there's nothing, like I'll just be good because hakuna mtu atakupiga. And if you tell me there's something, maybe
I know that, right?
Yeah, so sijui mbona unaogopa kusema.
Eti naogopa kusema. Naogopa kusema nini?
Si nimekuuliza sema watu waende wadoze.
Wengine
Like watu wamekuwa imagine kwa Mary ilikuwa na watu 200, sasa hii tuko 800.
wadau, endeni mlale. Good night.
Hey Aki. Sijibu.
Nijibu nini?
Kenye unaniambia I'm taking it serious.
Majirani, majirani, ndivyo Baba Talisha aka the client ameamua kujibu majibu yake ya mkato, majibu ambayo hayana mbele wala nyuma, kuonyesha kwamba yeye hajawahi kuforce issues. Na baada ya miaka 200 ndo hapo Hannah Benta alivyosema maneno haya.
Yes. Ati Baba T angepotea njia. Sasa tena Baba T ni nani? Yo, mnataja watoto hatujajua kwa huyu ni nani? Baba T tena ni nani?
Ni Mkuvi.
Ati Baba T angepotea njia. Sasa tena Baba T ni nani? Yo, mnataja watoto hatujajua kwa huyu ni nani?
Woto woto nipeleke vacation, niingize kwenye mudi, nikienda nayo nyimbo ni Lambadina, nipeleke vacation kidogo, woto woto, mambo ni mengi.
Mambo yakawa ni mengi, masaa ni machache. Pale pale mwanamke mmoja kutoka Ukambani, ukipenda mwite Pesh. Peshi aliamua kumkanyaga mwanamke anaitwa Bundesliga aka Mama Zinduna, ukipenda mwite Chebukati. Chebukati aliweza kukanyagwa majirani, akapepetwa. Peshi alimwambia kwamba watoto wako wewe umenitukania watoto, lakini pia kumbuka kwamba huko unajichochongo humo ndani, kuna ambaye hana meno, kuna ambaye anakunya mavi anapakua ukuta, yani una shida tupu. Yani mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache. Nikasema hii chai ni nzito sana, nikamwambia popote ulipo Sakina kutoka Wakitui, naomba uje uweze kueleza namna kulivyoenda, kwa sababu mimi mwenyewe kama mimi nitaishiwa nguvu, bado sijawa na glucose. Sakina Wakitui, karibu ndani ya studio utupeleke na mtaratara namna kulivyoenda kabla kumleta Pesha kimkanyaga Chebukati, Chebukatile aka Mama Zinduna. Thank you, karibu sana Wakitui.
Swafi amesema nataka kukuomba msamaha. Na Glado nani JD akasema alimwambia Glado haezi kukubali over my dead body mtu alinituka.
Hapo umeanzia mbali, umeanzia mbali. Naomba uweze kutuelewesha zaidi. Chukua mic Pesh.
Masikio na mchukue blanket na muingie ndani na msikizie hapo.
Hiyo kazi.
Ngoja nikwambie Ni na Okari niwekee polisi hapa, nitumie barua.
Chukua mic.
Kama wewe unajisikia, weka barua moja hapa ndio nikuonyeshe. Uregret. Nikufanye venye nilifanyia nani? Unawajua venye wote wenye nilifanyia.
Usiongee.
Yes, unajua wote kenye nilifanyia. Walikuwa wakituma barua na reply. Lakini kureply yangu kwangu hivi na kupiga 10 nil. Au mimi si mnyonge.
Tapuru guys. Na mcheze na live goal.
So watu wawezi wakaanalyze story yenye ilikuwa Glado kenye kime happen na nani na Kapunye. Hapo imekuhusu aje? Ati unasema ati sijui nilikuwa natukania sijui watoto ukiplay victim. Watoto gani kwanza uko nao wewe? Uko na watoto gani wewe kwanza? Na sasa hizi kutoka hapo unaanza kupanguza mavi kwa ukuta. Guys, lady, if you know what she's going through, hata mnaweza sema hata hakuna mwanamke pale. Akitoka kwa hii live anaanza kupanguza mavi. God forbid. God forbid.
Fresh, fresh, ngoja, ngoja, ngoja.
Because not everybody want healthy babies.
Hebu sikia.
Everybody want. Wala sistangu apendi hata nikienda huko. Ananiambia Pesha, unajua it's not her wish kupata mtoto kama huyo. Apendi kabisa. Kwanza na najua ako hapa. Atanisomea. Ananiambianga it's not someone's wish kuzaa hivyo.
Dada.
But unajua huwezi kuniambia nikanonye kinendea Karina.
Ngoja, I have a question. I have an answer for Diana. Diana, just because I did not get any Uganga from Uganda, and I'm leaving because one thing is, I was about
Huyu nana huyu ajui kwenda na mtaratara. Huyu ananibo.
Unapiga mshini.
Pesh.
Kitu ameniambia. I faithful guys, maybe mnapandisha mtu bahati mbaya. Faithful by God. Sometimes watu wakitap tap zinapandisha. Huyu ni mtu ameniambia, ni mtu yani ameniambia bila mtu akipanda pale kwa guest hawezi ongea. Mimi nimekaa na yeye kwa WhatsApp na hizo ma evidence zote nimeshaleta hapa. Huyu ni mtu alikuwa nani, alikuwa anafanya nikeshe usiku tu nimwekee account ndio aweze kufungua mdomo. Unajua akiona crowd kwake anaonanga ni kama mko together kabisa, yani it's like anaonanga ni kama kenye unaongea ndiye huyu mwingine anaongea, anaonanga like it's one into, sijui nitanga one into penye Kapunye anaongea, akipata support ya Kapunye anafikiria ni kama they have the same motto,
Inaitwa two in one.
Two in one, thank you, two in one. Hiyo kitu ndio anaonanga, alafu inampatianga courage, unaona hiyo ajui kama you are responsible for your own nini whatever. Penye mimi nawaambianga mshuke nikicharaza, ndio sitaki muingililio ama mtukanwe on behalf of me. Nataka nikitandika nikitukana matusi mabaya nikuwe ni mimi ndio mtu akinitukana ani address kama mimi, not as a platform ama not as someone else, unajua. Sasa yeye anawaekanga pale ndio afeel hiyo warmth. Wakiamka moja moja, I swear to the living God, she will not even be able to open that mouth. I know her very well. She will not be able to open that mouth. Au kusikia venye alienda kwa park akiema Hata maneno iko inatoka.
Eh?
Hakukuwa anaweza kuconnect any sentence akimtukana kwa paka.
Majirani, mambo yalikuwa ni mengi, video ni ndefu, masaa ni machache. Hapo Pesha alimpepeta akamwambia nenda kafute mavi kwa ukuta. Ukuta unanuka mavi, chupi zimejaa mavi, kiujumla hauna hadhi ya kuzungumza na mimi. Yaani Chebukati alikanyagwa panapo pabaya, akamwambia kabla hujaongea na mimi, nenda kasugue kipara chako kwenye kaburi uweze kuota nywele, kwa sababu mimi sio Mungu ambaye nimekuumba ukiwa na kipara. Nikajiuliza, Mungu wangu, itakuwaje? Ina maana na Big Daddy atakuwemo humo humo. Pesha akanambia hapana, Big Daddy hahusiki hapa, tunaizungumzia ni Chebukati na Big Daddy yeye ni cha upara. Kwa hiyo mambo ni tofauti. Mambo yalikuwa ni mengi majirani. Naomba kumkaribisha Sakina wa Kitui atueleweshe baada ya mfanyakazi au mtu wa karibu wa JB Kiparangoto aitwaye Glado na kuondoka hapo baada ya kukataa kuitwa kwamba yeye ni bipolar number 1. Chupi Kitenge akamjengea chuki ya maajabu na kuanza kusema wewe sio mmoja wetu, umekataa kuwa na bipolar, kwa hiyo kuanzia leo nitakuendea mpaka kieleweke. Ndipo hapo Chupi Kitenge alijaribu na akafanikiwa kuwagonganisha wawili hawa. Mwisho wa siku Glado akaenda njia yake, Chupi Kitenge akashika usukani. Hapo Sakina ndo ataitupatia hiyo chai namna kulivyoenda. Sakina, chukua maiki.
Alimfuata akamwambia, Swafi amesema nataka kukuomba msamaha. Na Glado nani JD akasema alimwambia Glado haezi kukubali over my dead body mtu alinitukania watoto wangu. Unaona? Haya. Sasa nani wakawa wanazoom kule kwa Abundance. Abundance alikuwa si amewaka yake yote. Si unamjua Abundance akiwaka?
Funguka.
Kwa hivyo kosa alikuwa ni Abundance ama?
Matie. Abundance sasa si ana watu wanafurahia venye Glado amesimamia wewe.
Hapo sasa.
Sasa Glado alikuwa anapigwa mute wewe.
Kapuru.
Abundance naye ni nani? Wewe Mate. Hapo nimeongeza chumvi, hakupiga nduru. Sasa nani Oga amepanda juu. Amenipiga jicho kali.
Oga haraka haraka.
Ameenda juu. Aenda kaangalia TV huko juu. Sasa
Mwambie apambane na hali yake.
nakwambia nani Glado akaongea, akapigwa mute. Kila Glado akiongea anapigwa mute. Haya, ikakuwa heated conversation hapo ni Cinderella pia nini na nini. Glado akafungua mdomo, Pesh, huwezi amini.
Ai, serious?
Glado akasema final.
We.
Akasema and I'm saying this bila kuogopa mtu yoyote. Glado akasema nitaenda popote penye ninataka.
Aya.
Sitapangwa na mtu.
Aya.
Mimi namuogopa Mwenyezi Mungu aliyeniumba peke yangu. Unasikia? Sema amen.
Amen.
Useme amen na wewe.
Uko serious ama sasa unaongeza chumvi?
Amen. Amen.
Hiyo ya amen nimeongeza chumvi.
Amen.
But she said it.
Okay.
Akasema this is my final, inaitwa notice. Akasema sitapangwa na mtu yoyote, simu ni yangu, bundle ni zangu. Hiyo nayo amesema. Na akasema kama ni kwa Mwakio ataenda. Kama ni kwa nani ataenda. Yeye ni freelancer. Hadi hiyo nayo amesema ako free kwenda popote, hataki kupangwa, na kama watu wanatoa opinions na yeye hajakosana na mtu, hawezi kuingililia, hawezi kuchangia.
Okay.
And hakuna mtu atamwambia anything.
Hapo sasa.
Nakwambia, akasema yeye alisema yeye pana kitu alisema yeye alipodropiwa akaandika comment.
Kapuru guys.
Diana akamdrop akamwambia tap tap hapo chini. Glado akaenda akaandika comment akasema, aliandika comment akasema mimi siobe, pana kitu alisema, nikikumbuka nitakwambia. Na kwambia Diana akamwambia endo kanini watu kama hao wenzako, mimi sijui pana kitu alisema, comment section isaidie.
But makosa ya Glado ni gani exactly? Sijaelewa na hiyo story Sakina. Makosa ya Glado ni kusengenya, ni kupanda kwa ni kuita don ama exactly makosa yake ni gani?
Makosa ya Glado alimconfront Diana.
Wafe.
Alimconfront Diana kuhusu Biblia, kujifuta akikunya na Biblia.
Ai. Ai.
And she was so smart enough.
Wewe shikanisha Glado. Mimi so far sikusikia nini, because hizi ni vitu zimeletwa za last year, but Kulingana na venye watu wamesema huko, nikapitia pitia, inasemekaniwa ati they didn't see Glado anaweza kuconfront Diana because na Glado alisimama.
Wait, woto woto, stop the video. We ambao unasema net, hamunisikii hamnioni. Mandi. Unajiita jina la Kihindi Mandi. Unajua maana Mandi? Majirani niambieni nini, hamnioni hamnisikii na kuwaje? Ala, mimi hata sikuelewi. Mandi.
Yeye kwa sababu ni mtu wa Mungu akaenda akamuuliza Diana. So I think Diana imesemekaniwa Diana will confront.
Uko sawa?
Umeona?
Unajua amezoea watu wakiitikia, akiwaambia anything wanaitikianga, wanamuogopa. So amepata dawa yake.
Utazipata huko kwa FYP. Aya. Sasa nani we Abanda sisi amewaka. Magazeti sio amewaka, hata sikusikia magazeti wakiwaka hapo, nimeongeza chumvi. Walikuwa wana zoom. Nakwambia we huko kwa kina TV nako kina TV, yani Glad, nani TikTok kila mtu alikuwa anapongeza nani Glado.
I'm very happy for her. Even me, I'm shocked.
Muuma boka kuuliza
Nimeona imeweka kule kwa macho imechungulia. Mpaka nikaenda kuosha macho nikapiga simu nikasema
20 za mpigo. 20 za mpigo hapa hapo ametoka na elfu, yani leo Glado ni kama na M-Pesa.
na M-Pesa, na M-Pesa.
Sasa ghafla binvu akapanda pale, akaenda pale kwa nini?
Tapuru guys.
Akaenda pale kwa Abundance, akuitwa. Mimi alikuwa niko kila mahali. So unajua niko na simu zangu karibu sita niliregeshwa na polisi.
Ya ukweli.
Hiyo platform nilikuwa na Zoom. Sasa akaenda pale, Glado akaandika comment, akaandika comment, comment section wakamwambia panda. Abundance hakumwambia pande. Glado akapanda. We sema nakwambia Florence Gooks yule mkamba wa kwetu ameambia Glado, Glado panda nikutumie money gun. Glado akapanda. Kama money gun kakarushwa.
Shakahola.
Sakana huko.
Nakwambia Glado akasema mimi nimechoka. I saw this coming. Sijui nini na nini. Nakwambia Glado ameongea yake ya moyoni. Unaona venye Glado nini akiongea vile wanatetemeka. Glado leo hakutetemeka.
Yeah.
Na mimi nakwambia Glado akaongea pale.
Sakina.
Nakwambia Abundance nao wanazumiwa na TikTok drama. Abundance na yeye ameongea akaambia Diana utajua ujui, your days are numbered. Kama ni Glado ndo huyu na Glado ame kuaddress nini?
We.
Mimi ni analyzer. Wewe nakwambia Abundance huo. Na yeye nani anasema nini? Diana huko anasema kama mnataka kujua mtu alikuwa mbaya, check where she has gone. Abundance naye anamwambia no, mumemshukisha. Kama mngemshukisha bado angekaa hapo ajitetee.
Tapuru.
Kwa hivyo don't say check where she was gone. You had to drop her and then she came here so she can talk. Hallelujah in Glado's voice.
Nimepitwa na everything mpaka nikajichukia maisha yangu yote.
Sasa unajua
Na mbona sijaona FYP anything ama hawaja post?
Wamepost nakwambia kwa nini anaitwa aje? Kemi. Nakwambia Kemi. Kemi.
Hata Kemi hapendi Diana by the way. Kama mjai notice.
Mimi hiyo na nishaionanga sasa
Kemi hapendi Diana kabisa. Ako pale tu anajiforce juu yule rafiki yake ako pale.
mimi nishaona Kemi na Diana wakipelekeshana kwa JB. Sasa ngoja nikwambie. Kemi si wajua na yeye Kemi ni wa kuzima. Kemi ni wa
Na kama uko hapa hujanifollow, make sure umenifollow. Usikae unanitazama, unaenjoy, unacheka, unanitolea tu macho. Follow. Tumerudi normal, hatuko kwenye vita. Follow haraka sana. Thank you.
kuzima kupelekesha kila kitu kiende pole pole, kiende down, unaona? Haya. Sasa so kumbe Kemi na TikTok ni mabeste, unaona? Sasa Kemi akaambia JB akam down. JB naye ashampeka Glado. Cause nani aliulizwa kule kwa nani, Glado aliulizwa kule kwa nani? Aliulizwa na watu, uko na shida na JB? Akasema Diana. Hakuwa ametaja JB kabisa.
I know.
Hakutaja JB kabisa. Alisema ye shida yake ni Diana, jua ya ile story ya Biblia kujifuta mkunduze, na hiyo hakuwa na shida nyingine na Diana, na ajui kwa nini Diana ameleta story za Disemba za JB, na JB yeye mwenyewe hajawahi complain. Washasolve hiyo vitu private. She don't understand why nani ameleta nani, Diana amezileta leo, umeona?
Tapuru
Yes.
Haya, sasa kule si wakasimama na nani, wakamwacha nani akaongea
inatosha. Mambo ndivyo alivyokuwa. Glado, popote ulipo, Congratulations, congratulations sana. Huyu ni nani? Daddy Punisher. Kwani Punisher alibadilisha jina? Punisher alichange jina. Haya. Majirani, mambo ni mengi, masaa ni machache. Ndivyo ghafla binvu tunasema Glado, congratulations kwa namna uliamua kujitoa kwenye vita ambazo hazina vichwa na miguu, ukaamua kumfuata Mungu aliye mbinguni. Tunasema Mungu akubariki na uendelee hivyo hivyo kama inavyokwenda. Sasa basi, woto woto, naomba uniingize kwenye mood, nipeleke Dubai, huku ni kila mziki wa Lambadina. Leo ni leo tukiindaga. Siku zote anayesambaza ugonjwa ni huyu mwingine, mbona mkusema? Tuna kazi ya kupeleka dada zetu hospitali kuwapima, tunawapima kila mahali, tunawapima, lakini mwisho wa siku ugonjwa hatujui unatoka wapi. Kumbe ugonjwa unatoka huku. Mumesikia mpaka huyu mwingine anatuambia eti huyu ananuka ngozi. Nikajiuliza, binadamu anawezaje kunuka ngozi? Ngozi inanukaje? Kumbe ni Viagra. I wonder, mtu una nyege kama za kuku, una nyege kuliko nyege, nyege kilo 700. Unajiuliza nawezaje the same time watu 7 kwa kitanda? Inakuwaje? Nilikuwa najiuliza majira, nashindwa kuelewa. Anakunywa vidonge 7 vya Viagra, pa, anameza. Kidogo kidogo anaanza kuwashwa, shakara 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 shakara, anawashwa. Kidogo kidogo ngozi inavimba. Ngozi inaanza kutoa harufu ya chuma. Utafikiri ni chuma kinachomelewa. Shh, shh, shh. Ngozi ndio inavyotoa harufu. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Paris. Ngozi, ushaenda sehemu wanagongelea geti, sha sha sha. Ile harufu. Kumbe nguvu ambazo zinatumika ni nguvu za Viagra inavyosemekana. Na mbali na hapo, inasemekana kwamba majirani, inasemekana kwamba kilichosababisha Paris kufukuzwa ilikuwa Nyakwarjaneko na huyu Tizian kwenda kutembea pale. Na mkumbuke hii pesa imekopwa 4K, shilingi 4,000 ndio imeenda kukopwa kwa majirani huko, watu wapikiwe nyama kwa watu ambao wametoka Amerika. Je, na wewe sister yetu, client wangu, unahisi pesa yako utapata? Pesa ambao umekopwa ni pesa nyingi. Hiyo pesa ni nyingi sana. Kwa sababu umedanganya kwamba akitoka Afrika akifika Amerika atakupa hiyo pesa, akuweke na faida juu. Una uhakika kwamba huyu akifika Amerika hata kugeuka hapa? Na nikiangalia jicho la kumanina, nikichungulia kwa umbali, naangalia watu wengi wamekutoroka ambao walikuwa ni marafiki zako wa karibu. Unajua kwa nini walikutoroka? Si kwamba wanakuonea wivu, ni kwa sababu behavior ambao unawaonyesha si ya kawaida. Magifta ambao ulikuwa nao asilimia wote wameondoka. Hata ukienda kucheza tap tap the screen, mwisho wa siku unaondokaga ni kweupe, kwa sababu umewaaminisha kwamba una date milionea. So hauna haja ya kutap tap the screen kwa sababu uko na milionea ndani. Client, kaa chini, jitafakari mara mbili mbili, ujue wapi ulipokosea. Najua safari hii hauwezi ukagundua haya mambo ambayo nakuambia sasa hivi. Kama utayapata FYP, utakuja kugundua baadaye, huu jamaa akipanda ndege akifika Amerika, ndio utajua kwamba kikulacho kingoni mwako. Hauoni hata Cindy. Cindy nilikuwa nikipiga kelele asubuhi, mchana, jioni, naambia Cindy unatumika, wacha. Lakini Lakini mwisho wa siku alilamba Dina. Baada ya kulamba Dina, mwisho wa siku alipewa nini? Alipewa doli doli na maua ya plastiki siku ya Valentine. Hapo ndo nilipoishiwa nguvu. Nilitetemeka mpaka nikafenti. Yaani una mtu mzima kama Cindy anapewa doli doli na maua ya plastiki siku ya Valentine. Ila Samiri minakuwa haki, dunia haina huruma. Na hapo Cindy anajua amependwa. Namwambia client, haya ni maua ya plastiki haya. Hii ni siku ya kupendana, unatakiwa upewe fresh fresh. Unapewa doli doli. Guys, hamwezi mkaelewa ambacho anakipitia. Sasa hivi mtaona kwamba client wangu Hanna Benta anapambana, anamtetea Samiri. But the reason nimeshawaeleza why anatetea. Hanna Benta tu ukimwangalia amepungua. But mimi nachosema mwili ni wa kwake, raha ni za kwake. Kinembe ni ya kwake, apeane the way anavyotaka.
Boscan, sorry.
Ndio.
Paris kwa hapa ni mshare. Paris kama unataka kupanda panda hapa.
Anaitwa nani?
Huyu amenitaga hai Moses Mumono.
Si una uwezo wa kupandisha?
Ni ile nini hii basi niongeze.
Ipo, sema huku, nafikiri hukuona hapo. Mipango ya Mungu. Mungu akiweza kukupa atakupa. Rachel Otuoma yuko Dubai na Bansi. Wanakula kuku na mrija, wanakula juisi ya baridi na matunda ya kwenda shule, huku wakiendeshwa na gari ambayo ni Range Rover ambayo ameendeshwa mfalme kutoka Omani. Rachel Otuoma huyo ambaye mlikuwa mnampiga vita, anakula biriani ya ngamia, nyinyi mkitoa macho hapa hapa. Rachel Otuoma huyu mmoja akiwa na Bansi wanakula mbuzi mmoja wawili, watu wawili wanakula mbuzi wanammaliza, mifupa wanaika pembeni, huku wakisema maisha ni mafupi, wacha tu enjoy. Haya, nyinyi ambao mlikuwa mnapiga vita, mnatukana, mnafanyaje? Mko wapi? Wengine mko Githurai, wengine Shakahola. Na kwambieni hamwezi mkazima nyota ya Mungu ambayo Mungu amempatia mtu, hata ufanyeje, ikiwa muda haujafika bado. So Rachel, endelea kuenjoy huko ulipo, kula kuku kwa mrija, make sure uenda kumtembelea mfalme. Ni hivi Rosso naye hayuko, ningempigia Rosso simu nikamwambia moja kwa moja kupeleka kwenda kuona zile ndovu. Zile ndovu nyeupe na lion nyeupe, uzitembelee uzione. Lakini nimeona gari ambayo unatembelea si ya kawaida Rachel. Kwani una date minister siku hizi? Nyota yako inang'aa. Sijakuelewa. Ile gari si ya kawaida. Ile gari kwa namna jicho la kumanina linanionyesha, ile gari ametembelea mfalme kutoka Omani. Umetembelea wewe. Hapo lazima uweke alama ya kujiuliza. Ujiulize what's happened. Haya, nimeona basi naye akitembelea juu juu pale, akiangalia jina, hey, nataka kufa anarudi. Hey, nataka kufa anarudi. Basi endelea kushangaza dunia. Usiwe jibizana na mtu. Nimeona juzi unatukana matusi ya kila aina na malimbuzi. Mali safi, mtu kama mali safi ambao haeleweki, ana mbele wala nyuma, anakuvulia heshima. Hizo vita achana nazo. Hizo vita tuachie sisi. Umenielewa Bansi? Lakini make sure Bansi na Rachel mkitoka Dubai mkuje na mguu wa ngamia. Muweke pembeni, mumletee Cindy. Mkumbuke client wangu ni mjamzito, ana mimba. Na hii mimba inapenda nyama, samaki na vitu vingine. Tafadhali Rachel Otuoma, na kuomba uje na nyama ya ngamia uweze kumpea client wangu, at least akizaa mtoto azae mtoto mwenye afya njema. Nafikiri tumeelewana hapo. Usiniangushe. Usiniangushe. Iwinja Jaber, usiniangushe kwenye hilo. Na nikwambie kwamba Rachel Otuoma pia kitu kingine, malipo ni hapa duniani. Nafikiri uliona namna kulivyoenda. Hauna haja ya kucomment. Nafikiri uliona kulivyoenda. Hao ni malipo. Unajua wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Uliona namna dunia tulipindua.
Pindua meza, juu kukawa chini, chini kukawa juu. Na mwisho wa siku watu wakakimbilia polisi. Umenielewa? Hivyo ndio kunavyoenda. Kaa kimya. Mtu akileta nyoko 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 fanyoliza, wewe unamwangalia jicho la kumanina, unakaa zako kimya. Mungu atakuletea watu ambao watajibu vita ambazo hukutarajia. Kila kitu kina wakati wake, na hizi vita ni za wajane, na mimi nikiwemo. Ila funga mdomo. Lakini mimi nilipoishiwa nguvu, huyu mwingine ameanzisha vita, halafu ananipeleka polisi. Sasa nilikuwa live, mimi niko live na kanyaga. Nasikia polisi anawaambia ndo huyu hapa. Huyu hapa, huyu amekuwa akinikanyaga for 3 months. Nikasema mimi nikakimbia haraka haraka, nikatoa ile picha nikakaa pembeni nikisikiliza polisi wanachokisema. Sasa nikapiga jicho la kumanina, huyu ndo ameanzisha vita. Sasa mbona nipeleka polisi tena? Hizi vita zinahitaji roho. Ukianza vita pambana. Na mimi nikaambia polisi, wewe unacheza sana. Hebu ingia andika jina fulani, utajionea miujiza. Anyway, kuna mtu pia ameshtakiwa, anaitwa nani huyu? Anafanya kazi hapa Amerika ya Damaris. Damaris, hakuna kulala. Kuna kitu umefanywa chini ya maji. Kama hujajua ndo nimekupa. Nimekupa, sitaki kuiongelea hii. Make sure unacheza kama wewe mapema ndio best. Make sure umedownload kila video ya kushoto kulia, download weka pembeni. Damaris Obiero. Kuna kitu umefanywa chini ya maji lakini haujajua. Fanya haraka ujue namna kunavyoenda. Umenielewa? So ninachokutuma sasa hivi, kimbia haraka haraka, download kila video ambayo unahisi itakusaidia kwenye mambo kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Lakini usiogope, maskini hana chake katika hii dunia. Huyo ni mdomo tu, pesa hakuna. Pesa wendo, pesa onge. Woto woto niingize kwenye mudi na hiyo nyimbo kidogo niweze kujua namna kunavyoenda. Woto woto kwenye mood vacation na kusababisha naingia kwenye mood na kucheka kama kawaida. Sasa basi. Jamani, inaitwa Manigan ya Blue. Mambo ni mengi. Majirani, malizeni na hiyo live goal iko hapo, twende nalo. Sasa kuna kitu nataka kuuliza. Monster, do you think kwa upande wako kama Samiri amekuwa akifanyia wanawake mara kwa mara hivi, Anabenta tuliwahi kusikia sauti yake akinyonga live, tukisikia sauti yake nakuja, nakuja, namwaga, sauti yake original kabisa akimwaga kwa live kipindi kile ambacho anabuliwa. Na baadaye Hanabenta akaacha. Ni ukweli ana haki ya kupenda anayemtaka na kinembe ni ya kwake. Je, hauhisi hapa baadaye kwamba Hanabenta atakuja kujuta maisha yake yote, kwa sababu watu wengi ambao walikuwa ni watu wake wa karibu wengi wameshaondoka na masapota wake wengi wameshaondoka? Then naamini kabisa hata Samiri akishafika anapoenda atamgeuka huyu dem. That's what I think. Kwa upande wewe, kwa upande wako wewe kama mwanaume unahisi vipi yani?
Ni kweli atakuja mgeuka tu akifika huko kirudi. Kwa vile jamaa yani hathamini wanawake. Mambo yake ni yale yale tu.
Kwa sababu
Yeah. Mtu mwenyewe si umesikia jana unaambiwa ananuka kama papa.
Hapo ndo nilipochoka. Aki una nini nice ni ajabu huyu anaitwa nani huyu dem? Huyu Paris. Paris wewe si uko ajabu wewe nawe. Mtu ananukaje ngozi? Unajua nilikuwa najinusa mara mbili mbili. Au labda na mimi nanuka. Nikasema po shaitani ushindwe.
Alafu ya oda Viagra kwa hizi msichana mwenyewe ndio ya oda Viagra yani ajistiri mwenyewe.
Wait. Huyu dem ndo alikuwa, huyu dem Paris ndo ana order Viagra.
Alimwodea amesema jana.
Mungu we, kumbe
Mpaka ametuandikia jina, kila kitu ako na receipt.
Ina maana unataka kuniambia kwamba huyu jamaa nguvu za kiume hakuna? Maana ukiona kwamba mwanaume mpaka anaagiza Viagra ujue mushkila margea yelem yelem.
Yaonekana mai ngumu jamaa.
Mungu, hii dunia ina mambo lukumba lukumba. Kumbe ndo ni kaput. Mushkila, nguvu za kiume hakuna. Na bado unajituma kwa wanawake zaidi ya watatu the same time. Hii nayo ni ngumu hii. Majirani, huu ni mtihani. Na ni ukweli hizo dawa zikizidi kwenye mwili zaidi unanuka, jasho zinakuwa zinamiminika, utafikiri unakamua mahindi.
Alafu naambiwa yeye mwenyewe akikaa anasikia taharuki, jasho inamtoka. Ni hizo vitu anazozitumia.
Oh, hata yeye mwenyewe anasema anasikia harufu. Mama.
Mambo ni mengi yake.
Hapa kweli hapa kuna kitu hakiko sawa. Sasa Samiri, tukusaidieje? Si utafute madaktari wa kukusaidia. Kwa sababu unajua mwanamke mpaka ameongea hiyo kitu si kawaida. Na kama na evidence za namna ngozi inanuka kama chuma kinachomelewa, geti la Shakahola au geti la kwenda huko, au ni age go. Samiri ana miaka mingapi huyu? Alafu kija kunishangaza naambiwa eti kuna muda anawatombesha pua. Nikajini, unajua ikanisababisha nikaenda kuzumu pua ya Samiri mara mbili mbili. Unawezaje kumtomba mtu na pua? Mungu nisamee, Mungu nisamee misimbo.
Unajua advice tu, yani asitumie Viagra, apake ugoro.
Apake ugoro sasa.
Ugoro ndio hiyo dawa.
Kinembe sitawaka moto. Lakini hapana, unajua pale nilipoambia kwamba anatumia pua sometimes, ndo nimeenda kuangalia pua yake, unajua kuna namna ilivyochongoka, utafikiri ni kiatu cha Sanpaku Eyes, yani kiatu kirefu ambacho hakina nani, yani pua imechongoka namna iko hivi zigizaga. Nika imagine namna pua inaingia inapanda, inapanda inashuka. Mwana Benta amepitia mambo mengi sana. Hana, najua kinembe ni ya kwako, itumie namna unavyotaka wewe, usijali. Lakini kwenye ugonjwa hatuko pamoja, kwenye mapenzi yako hivi tuko pamoja. Mi naelewa why, si nimeshasema naelewa why haya yote hautaki kuzungumza. Anyway, congratulations kwa mimba. Nimesikia pia umebeba mimba. Congratulations. Lakini mi siamini. Mi naamini hayo ni maneno ya nani, ungeshaniambia. But you look tired. Uso wako kidogo umechokachoka kidogo. Unaonekana unakula maembe kidogo, ndimu ndimu kidogo kwa umbali. Yaani kuna kitu hakiko sawa. Umepungua mwili. Natamani kuona Hanna Benta wa kipindi kile cha Arabio. Hana anakuja anacheka. Lakini na we Arabio, ulimkosea nini Hana mpaka mambo akaribika hivi? Nasikia pia wana au niongee, Hana niongee au niache? Hana niongee? Lakini huyu ndo Mkikuyu original. Huyu anajua biashara. Mambo Eric. Moderator ameniambia nisiongee. Moderator ameniambia nisiongee, so ameniambia protect client kwa sababu hiyo chai haijaimwagika. Haijaimwagika. Hamjai kusikia upande wa pili wa Arabio na nani na Hana. Kitu gani kilichotokea mpaka wakakosana? But mimi nilishaambiwa kitambo, nimekazangu tu kimya. But Arabio naye mambo ni mengi. Ile alifanya naye alipigwa buti ya kufa mtu. Si kawaida. Alafu mwisho wa siku nakuja kushangaa eti Samiri pia anakuja anaambia watu ati anamjulusi ya nani ya Arabio. Sasa Samiri, wewe ni mwanaume, mjulusi ya mwanaume mwenzako unafanya nayo nini?
Eti mjulusi ya Rabio alimtumia Hanna Benta, wewe unakuja kuitangaza kwa internet. Inakusaidia ni? Ushasikia kuna mwanaume anatangaza uchi wa mwanaume mwenzake hapa? Unawezaje kuja kusema eti una mjulusi ya mwanaume mwenzako hapa kwa internet? Are you mad? Are you sick? Fwaka fwaka. Ni sawa sawa mimi nije hapa, guys, nina mjulusi ya fulani na nina akili timamu, mjulusi yake inanihusu kitu gani? Ni sasa mwanamke ajitokeze hapa aseme, hey guys, nina kinembe ya fulani. Una akili timamu? Kinembe ya fulani, wewe kinembe ambao unazungumzia pia unayo. Mjulusi ambao unazungumzia pia unayo. Una akili wewe? Hizi mambo zinaendaga opposite, haziendi direct. Au una eti ananyonga nayo comment section, mimi sitaki. Eti ananyonga nayo. Hii dude babu. Eti ananyonga nayo. Da, Mungu nisamee sita. Haya. Sogeni niwaambie. Hebu ngoja niangalie kama wahusika wako hapa. Sogeni hapa kiti cha mbele niwaambie. Ngoja. Wako hapa. Huyo hayuko kweli. Na msiandike jina. Na live goal mbona mjamaliza majirani? Mtume hiyo ndege, ni ndege ni nini iko hapo? Mumalize hiyo ndege iko hapo. Sasa tunaendelea kuenjoy na mumalizeni hiyo ndege iko hapo. Ni ndege ni paka, sijajua ni nini hiyo. Anyway, sikiliza. Nimeshangaa sana. Ogopeni watu wapole. Watu wapole sio watu wazuri. Bora sisi, mimi ni mwenda wazimu, I know. Mimi, bora mimi mwenda wazimu. Nakuja hapa naongea yangu yote inanitoka naenda zangu. Lakini saa zingine mimi nakuwa mpole, lakini mwenda wazimu ndo mzuri zaidi. Sasa mbona mkuniambia kwamba analipwa 200,000 kila mwezi kwa kumuongelesha mtu tu kwenye simu tu kuanzia asubuhi, yani kuanzia jioni usiku mkucha? Anamuongelesha tu kumuongelesha, analipwa 200,000. Na hapo ana kazi ya kumnyongesha. Popote yule mwanamke akijisikia nyege, lazima waende bafuni au waende wapi wakanyonge, kwa sababu kuna malipo mwisho wa mwezi. Mbona mkuniambia kama kuna biashara kama hiyo? Mbona hamkuniambia kwamba kuna hiyo biashara? Watu wametajirika. Na huyu mwanamke naye yuko desperate sana. Katika wanaume wote akaona arukie huku. Na huyu mwanaume naye ni nani? Akaamua kuruka moja kwa moja kwa kumfilisha yule mwingine ili mambo yaharibike. 200,000 ni pesa nyingi bwana. Usiku kucha lakini hapana. Unalala usiku kucha. Hi baby, I miss you. I love you. Oh, kinembe inawaka moto. Hey, tuipepete, tuipepete. Ah, basi nenda kwa bathroom. Ah, unajua kuna watu sasa itakuwa nenda mara moja. Ipepete, ipepete hiyo. Pepeta, pepeta, pepeta. Wazungu wamekuja. Ukitoka hapo unahema kama kuku. Nguvu zimekuisha. Tarehe ya mwisho wa mwezi ikifika, unaweka mikono, nipe changu. Nipatie changu tumalizane mapema. Mbona mkuniambia hii biashara kama inaendelea? Na huyu mwanamke anaonekana huko kwenye mapenzi zaidi, lakini anachojua mwanaume yako kwenye mapenzi kwa sababu wewe sio size yake. Hiyo nao mimi najua. Wewe sio type yake. Hamuendani hata kidogo. Hata nusu, hata robo. Lakini mlisema mboka ni mboka, kwani ni kesho? Vinembe vinarushwa hapa nje kama kuku. Lakini Amerika nimechoma. Weka ngoma kidogo, nimeharibu. Lamba. Kwani mumesikia?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.